Well, siku ya jana ilikuwa ni birthday ya mtoto wa Elizabeth Michael ambaye anajulikana kwa jina la G. Sijui unanielewa, watoto wake watu wawili wanaitwa hivyo GG, sijui unanielewa. Sasa jana ilikuwa ni birthday yake. Sasa Elizabeth Michael alishare hizo great news kupitia katika akaunti yake ya Instagram. Tunajua sasa hivi kashamu introduce mtoto wake rasmi, eh? Yes, kasha mposti. So alikuja kamposti, lakini aliposti picha zake za mwaka wa kwanza. Akaja akaandika, siku kama leo miaka miwili iliyopita Mungu alinibariki uzao wangu wa kwanza. Happy second birthday Genesis. Wewe ni mwanzo, wewe ni baraka, kuwa ukaishi kusudi la Mungu. Umeona? Akaandika, akawa amewataga hapo watu ambao wamemvalisha mtoto wake. So baada ya hapo comments zilikuwa ni nyingi kwenye sehemu ya comment section. Jokate alikuja akampongeza Aunty Ezekiel, Rosary, Batuli na watu wengine wengine walikuja wakampongeza. Sasa huyu shabiki ambaye anajulikana kwa jina la New Baby in the World alikuja akacomment kitu ambacho kikaleta mtafaruku mkubwa kabisa katika mtandao wa kijamii huku Instagram. Alikuja akaandika, range za Hamisa zinakutoa roho, imebidi umposti mtoto. Alafu Elizabeth Michael alikuja akareply kwa huyu shabiki ambaye anaitwa Harry Smith ambaye alikuja akarepost, I mean, alikuja akareply hii comment ya New Baby in the World. Yeye Elizabeth Michael alikuja akareply kwa hiki alichokiandika Harry Smith ambacho aliandika, wanapenda kujipa umuhimu hao, wanahisi kila mtu ana fan wa mabati, kenge nyie. Wengine sehemu zetu za kutugugo ni ardhi huko, wanasema kufa na wanaweza wakafa, tumenunua mpaka wanapolala. Akawa amesonya akaandika, hebu anitolee janaba siku kama ya leo. Umeona? So hiki ndo alichokuwa amekiandika. Sasa baada ya Elizabeth Michael kucomment hicho alichokiandika, Mange Kimambi aliamua kulivaa hili jambo lizima lizima katika ukurasa wake wa Instagram. Na katika ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi alikuja akamjia juu Elizabeth Michael kutokana na hiko kitu ambacho alichokicomment na kusema kwamba Elizabeth Michael amecomment hivyo kutokana na hasira na roho mbaya. Yani roho mbaya, alitegemea kimiliki majizo atapata basi na mijengo pamoja na hela, lakini ni tofauti na kile alichokipata. Sasa Mange alikuja akaandika, huyu naye yani hiko kijumba alichojengewa na akawa amemteja mwanasiasa ambaye amefariki, akaandika ndo bado ana kiflex nacho hadi leo. Yani Lulu angejua kuwa kila anapotaja ardhi wenzio, tunachokiona ni kitoto under the age kinapapasa ule utumbo wa, akawa amemtaja marehemu. Akaandika, yani akiongelea ardhi mtu anaweza kusema ana majumba au ana ma-apartment, kumbe ni kajumba cha huyo. Akawa amemtaja. Akasema siku Misa akitupostia mjengo wake na hisi atasema mkatugugo mbinguni, sio ardhi tena. Si mnajua watu wa design hii wanavyojua kusogeza goals post. Yani ngojeni siku Misa atupostia nyumba yake, utasikia wanadhani kila mtu anapenda material things, sisi wengine mkatugugo mbinguni. Yani kajibu kwa hasira hadi mtu unaona alivyoumia roho, ila lazima aumie maana kaolewa muda, ila alichuambulia ni kuishi kwenye jumba lake. Jamaa si boya, yani majizo na dai. Utasema wale wanaume wawili ni wa kuogopa kama ukoma. Mwanamke atakula good time, atazalishwa, utaishi naye kwenye jumba lake, ila siku vikiisha utajikuta kimaisha yako pale pale ulipokuwa siku za nyuma. So Lulu ana stress akiona wenzio walio nje wanasogea, yeye baada ya miaka 10 na ushe na majizo alizoongeza in her lifetime ni kiduka tu cha nguo na surgery India, lazima atoe povu. Akawa ameweka na emoji ya kucheka. Akaendelea kwa kuandika, Misa be careful mama, kwa wivu huu huyu achelei kuumiza mtoto na vile ndo roho ya baba yake, kuwa makini kwa kweli. Sijui unaendelea.
Aya, akaja na posti nyingine, akaja akawa ameweka ardhi ya Hamisa ya kiwanja na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia Elizabeth Michael hakuwa nyuma, alikuja naye akamrudishia maneno, basi ikawa nipe nikupe. Lakini chanzo kikubwa ni kuhusiana na Range ambaye alinunua Hamisa Mobetto na kitu ambacho Elizabeth Michael alichokuja kucomment. So kimezua mdahalo mkubwa kwelikweli katika mitandao ya kijamii. Obviously kama utakuwa umekutana nayo, naomba niambie hapo chini kwenye comment. Watu wengi wanashangaa kwa nini Mange Kimambi aishi kumwandama Elizabeth Michael pamoja na Zari the Boss Lady, kwa sababu ni watu ambao of course yani wakiandika tu chochote au wakivaa chochote tu Mange anao. Hebu unahisi chanzo ni kipi? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. And do you think ni kuna bifu kweli kati ya Elizabeth Michael na Hamisa au I mean Mange amependa tu kuchochea imradi bifu hii ionekane? Tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakusha de la Cruz, lakini pia hii ni B Plus Trending.